Asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya uweza wako. Asante kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mwaka huu wa 2023, Mungu wetu, ibada hii ya kwanza tunaomba ukapate kwenda kutusaidia, tunaomba ukapate kwenda kujitukuza, tunaomba ukapate kwenda kuonekana katika jina la Yesu. Tunapoanza sasa na kuendelea, tukakuone. Tunaalika uwepo wako mahali hapa, tunaalika uweza, tunaalika nguvu, tunaalika utukufu, tunaalika uponyaji katika jina la Yesu. Tunainua damu ya Yesu asubuhi ya leo, tunatamka damu ya Yesu mahali hapa mchana wa leo. Tunakataa kuchanganyikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Msaada wetu. Asubuhi ya leo Jehova, tunakuinulia macho yetu, kimbilio letu, tunakuinulia macho yetu Yesu. Siwezi bila wewe, bila wewe hatuwezi Jehova. Siwezi peke yangu, nahitaji msaada wako.
Asifiwe. Hata kama walikuvuta nyuma, hata kama walijitahidi kukuvuta kwa nguvu zote, lakini kwa msaada wa Mungu tumevuka. Huu mwaka ni mwaka wa shangwe. Yale mambo ambayo Mungu anaenda kututendea haijawahi kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Shasema mambo ya ajabu katikati ya maisha yetu. Nataka tu nami niseme mawili matatu, nitumie dakika chache, maana muda wetu umekwisha na Mungu wetu atatubariki. Usiku wa jana tulikuwa tunazungumza kuhusu ni mwaka wa kuwekeza, na tunapoendelea katika huu mwaka wa kuwekeza, ni mwaka wa ajabu sana. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 19. Nitaendelea kuyamega maneno haya kwa mwezi huu wa Januari Ambao tunajipanga kabisa kuweka mikakati kuweza kubadilisha mambo fulani fulani na kuweka mambo vizuri wakati ambapo tunaendelea kumtumikia Mungu. Huu mwaka wa kuwekeza ni mwaka ambao umekubalika. Na ninapozungumza maneno haya, yani ni mwaka wa Jubilee, naitwa Jubilee. Maneno haya ni ya ajabu sana, Roho Mtakatifu anayazungumza. Nitaendelea kuifanyia research, maana ni maneno tu nimepata tu asubuhi ya leo, wakati ambapo tulikuwa tunaomba, Roho wa Mungu anasema ni mwaka wa Jubilee. Unaelewa hii mwaka wa Jubilee inamaanisha nini? Yaani ni mwaka wa Bwana uliokubalika, ni mwaka wako. Na huu mwaka ni mwaka ambayo Mungu ameahidi kutenda mambo makubwa katikati ya maisha ya watu wa Mungu. Naendelea kufanya research kuhusu mwaka wa Jubilee. Huu mwaka wa Jubilee, Biblia inazungumza ni mwaka wa mavuno. Sasa lazima huu mwaka ambayo Mungu ametupa neema, ametujalia kuiona, ni kwamba hajamaliza kazi na sisi. Wale walioondoka alikuwa ameshamaliza na wao kazi. Mungu anakusudi na sisi kuwepo katika huu mwaka. Na sasa kwa sababu anakusudi na sisi, inabidi tukae vizuri, ili lile kusudi la Mungu ambaye amekusudia katika maisha yetu iweze kutimia. Ahadi zile za Mungu ambaye amekusudia kutuaidia ziweze kutimia. Ndio maana hatujakufa, kwa sababu yeye anataka akushangaze, anataka akufurahishe, anataka kinywa chako kijae kicheko, waliotasa washike watoto, walio na roho ya upungufu waweze kupokea utele wa Mungu. Hiyo Luka 4:19.
Nitasoma kitabu cha Luka 4 mlango mstari wa 19, inasema, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ni mfupi hivyo. Asante. Haya ni Yesu alikuwa anazungumza. Mstari wa 18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anasema Roho wa Bwana amemtia mafuta ili aweze kuwatangazia maskini habari njema. Lakini pamoja na upinzani, Mungu wetu hashindwi. Wakati Yesu alikuwa, upinzani ulikuwa tena, ulikuwa umeinuka, ulikuwa wa kiwango ya juu sana. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu na yeye Mungu ni Mungu asiyeshindwa, kazi ya Mungu ilifanyika. Kusudi la Mungu lilitendeka. Umesikia Mama Nasea anasema huu mwaka ni mwaka wake ambao hauzuiliwi tena. Unajua mwaka ambao umekubalika, hakuna silaha inaweza kuinuka ikafaulu. Hata watu kama wakina Danieli walitupwa kwenye tundu la simba, lakini hawakudhurika. Wakifikiri mambo yake yamekwisha, ndio mambo yalifanyika. Hata wakati walipomuua Yesu walifikiri mambo yamekwisha, lakini badala yake injili ikahubiriwa. Asubuhi ya leo, huu mwaka ni mwaka wa Bwana. Na tukasikia kwamba kanisa la Agano Jipya ni kanisa la kazi. Na jana tukaona jinsi ambavyo Yesu alivyojifunua kwa kina Petro wakati ambapo Petro walirudi kuvua samaki. Tulikuwa tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, ama ilikuwa ni Yohana? Ilikuwa ni Yohana mlango wa 21.
Mstari wa kwanza mpaka ilikuwa ngapi? Wale walikuwa wameandika 14. Na huyu Petro ndiye alikuwa na Yesu, akashuhudia matendo makuu ya Yesu. Lakini baadaye Yesu alipoondoka, baada ya kazi ya Kalvari, tunaona Petro na kikundi kikubwa. Petro ndiye alianza kusema yeye anarudi kufanya nini? Kuvua samaki. Petro akasema yeye anarudi kuvua samaki, na wengine wakamwambia hata sisi pia tunarudi kuvua nini? Samaki. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipoenda kuvua samaki hakuna kitu walichokipata. Walikesha usiku kucha. Walikuwa wamevaa nguo mpaka nguo zao waliona ni nzito, wakaamua kuzitoa. Wakafikiri labda hizi nguo ndio zinawasababisha wasipate samaki. Wakazitoa nguo, wakaendelea kuvua samaki wakiwa uchi, lakini bado hawakufaulu. Huyu Mungu ni mzuri. Ndugu yetu Zabulon, Mungu akubariki. Sijui mwaka huu una mpango gani mtu wa Mungu? Tuna mawazo mema kwa ajili yako. Tulia katika nyumba ya Mungu na Mungu atafanya mambo makuu. Nguo zikawa nzito, wakaamua kuzitoa. Wanaume wametoa jasho, lakini samaki hakuna. Baadaye Yesu, unajua Mungu wetu ni Baba, amejaa huruma, akawatazama akawaona. Yesu akashindwa kuvumilia, ikabidi ajitokeze tena kwa mara ya pili. Akajitokeza kwa mara ya pili. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nguvu ya mara ya pili ni kubwa mno.
Amen.
Huu ni mwaka wetu wa kupenya na kufikia kwenye destiny yetu.
Amen.
Hatuzuiliki tena.
Amen.
Yesu akajifunua. Akaja akawauliza, alikuwa tu anawaenjoy. Yeye alijua alikuwa hawana chochote, hakuna kitu wamepata. Akawauliza, jamani wanangu, mna chochote? Petro akasema hatuna. Na unajua alikuwa yeye ni mvuvi, eh? Alikuwa na uzoefu, lakini samaki zilikuwa zinamchenga tu, kwa sababu sasa ile kazi alikuwa anafanya zamani angepaswa kufanya sasa. Sasa samaki zilikuwepo tu na zilikuwa tu zinamchenga, kwa sababu ile kazi ambayo alikuwa anaifanya haikuwa yake. Asubuhi ya leo, jana tukauaga ule mwaka, ile kazi ambayo tulikuwa tunafanya ilikuwa sio yetu, tuliwacha. Yesu akawaambia, wanangu, shusheni nyavu zenu ili mvue samaki. Wakakubali, wakatii. Na walipokubali na kutii, Biblia inasema kwamba walipata samaki mpaka wakashindwa kubeba. Ilibidi waitane, wakawaita majirani. Ni kama wale wenye ukoma, wale wanne walikuwa ni wenye ukoma, lakini Mungu aliwatumia kwa sababu walikuwa na maamuzi. Na waliamua kuriski maisha yao. Tumesema huu ni mwaka wa kuwekeza. Kuwekeza si rahisi.
Sospeter Records. Huyu Yesu amewachilia kibali kwangu, ninazidi inuliwa viwango vingine. Huyu Yesu amewachilia kibali kwangu, ninazidi inuliwa viwango vingine. Maisha nilo nayo yako ndani ya Yesu, uzima nilo nao uko ndani ya Yesu, amani nilo nayo iko ndani ya Yesu, Ndani ya Yesu nina amani. Ni Baba yetu, ni Baba, Baba Yesu ni Baba, Baba yetu ni Baba, Baba Yesu ni Baba.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.